Shukuru kwa ajili ya kipindi hichi ambacho nakiweka tena mikononi mwako cha Prayer Zone. Asante Roho Mtakatifu, karibu tena kwenye ibada hii. Kila anaenda kusikia maneno haya ya uzima, Mungu akapate ule uvuvio na uponyaji wa mwili na roho yake katika jina la Yesu Kristo. Somo langu nimelipa kichwa cha habari kinachosema rudi kwenye nafasi. Rudi kwenye nafasi. Ndugu zangu, sisi tunaomwamini Kristo wengi tumepoteza utambulisho. Tumepoteza, kwa Kiingereza wanasema ile identity. Tumepoteza utambulisho. Na pale unapopoteza utambulisho, maana yake unatoka kwenye nafasi yako stahiki. Na kama unatoka kwenye nafasi yako stahiki, wewe unaitwa mtoto. Ndipo maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Galatia, Galatia 4 kuanzia ule mstari wa kwanza, Galatia, kitabu cha Wagalatia 4 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, lakini nasema ya kuwa mlisi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Kwa hiyo tumetoka kwenye nafasi sisi watu ambao ni tunatakiwa tuwe wana, sio watoto. Tumetoka kwenye nafasi, na maandiko yako wazi, unapotoka kwenye nafasi unafananishwa na mtoto. Wewe kweli ni mlisi, lakini ni mtoto. Na kama ilivyo ada, huwezi ukachukua semi trailer ukamweka mtoto aendeshe, lazima atasababisha ajali. Tulio wengi tunaingia matatizoni ni kwa sababu tumetoka kwenye nafasi ya kuwa wana au walisi, tumerudi kuwa watoto ambao sasa tunafananishwa kuwa watumwa. Lazima tuwe na wakili. Mtoto lazima awe na wakili, lazima awe na mtu mbadala, ili kabla hajafanya huyo mtoto, mtu huyo asimame mbele yake na kumuongoza. Ndiposa utaona mtoto unaweza ukampatia, unaweza ukaona mtoto, niko kwenye television mama, unaweza ukaona mtoto ukampatia pipi, alafu baada ya pipi, niko kwenye television mama, baada ya pipi huyo mtoto anataka aongezewe tena. Kwa hiyo ndio maana nimelipa somo hili ya kwamba rudi kwenye nafasi. Somo langu nimelipa kichwa cha habari kwamba rudi kwenye nafasi, ikimaanisha kwamba tumepoteza utambulisho. Tumepoteza utambulisho. Na ndiposa utakuta kuna Wakristo sasa hivi hawahudhurii kusanyiko lolote, lakini kusanyiko lao kwenye television. Sijakataza usiangalie television. Nini kinatokea? Nini kinatokea? Kinachotokea ni kwamba Unakuwa uelewi chanzo, unakuwa ukielewi kwamba Yesu aliacha enzi kwenye mamlaka yake, kwenye nafasi yake, akaja ili kutupatanisha na Mungu. Aliacha enzi akaja hapa duniani ili kutupatanisha na Mungu. Ndiposa utaona maandiko yanasema ufalme wako uje duniani, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama yalivyo huko mbinguni. Maana yake ni nini? Unayenisikia, amani, furaha inatakiwa tuipate ukiwa hapa. Neema inatakiwa tuipate tuko hapa. Usiwe kama yule Lazaro aliyokuwa akila makombo pale kwa tajiri, akawa na vidonda mwili mzima, lakini anaonekana alikuwa ameokoka, alikuwa anamjua Mungu. Ni kwa sababu hakujua nafasi yake, hakujua utambulisho wake. Kuna watu wamepoteza utambulisho, na ukipoteza utambulisho, maana yake unatoka kwenye lile kusudi maalum, kusudi la Yesu kuja kwetu ili tuwe wana, ili tuwe wana. Unapokuwa mwana, Mungu ni baba yetu. Mungu ni baba yetu. Lakini ukitoka kwenye nafasi, wewe unaonekana ni ombaomba tu. Bima yako ni Mungu akuja kulamba vidonda vyako. Hapana, niko leo kukufundisha ya kwamba turudi kwenye nafasi. Uwe mbegu iliyo njema ambao ni uzao. Uzao unatambulikana kwa mizizi iliyopo, neno liliyopo ndani yao. Watu wengi wako kinyume na neno la Mungu, lakini wanamhitaji Mungu. Na hili ni tatizo, ni janga tulilo nalo la kanisa la leo. Kanisa la leo limeingia kwenye shida kwa sababu hatumjui mwenye ufunguo ni nani. Ufunguo halisi anao Yesu Kristo. Biblia inasema mwili huu hauwezi ukatimiza mapenzi ya Mungu. Hauwezi. Unapopokea neno la Mungu lenyewe ni roho, linakuwa mwili kwa mwili. Kadiri linavyoingia linaanza kukugeuza. Ndio maana mtu mmoja Nicodemus alishangaa alipoambiwa na Yesu, usipozaliwa mara ya pili hauwezi ukauona ufalme wa mbinguni. Akasema, je, naweza kurudi tena tumboni mwa mama yangu? Usipozaliwa kwa neno, usipozaliwa kwa maji. Watu waliposikia kuzaliwa kwa maji na kubatizwa kwa maji, wakaangukia kufanya vivuli, wakaangukia kwenda kwenye vivuli, wakashindwa kurudi kwenye uhalisia. Uhalisia ni neno la Mungu liwe sehemu ya maisha yako. Kuzaliwa kwa neno, sio kuzaliwa kwa mama wa kawaida wa tumboni. Aliyokuweka tumboni miezi 9 kurudisha. Hapana. Ndugu yangu, somo letu, rudi kwenye nafasi yako. Na andiko la msingi lilisema ile Galatia 4 mstari wa kwanza. Lakini nasema ya kuwa mlisi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Tumetoka tu kwenye kanuni, tumetoka kwenye itikadi, tukakamata vivuli, tukaacha uhalisia kwamba Mungu anataka nini kwetu. Mungu kiunganishi chake ni nini? Ndugu zangu, nafasi ni bora kushinda fursa. Mtu mwingine anashabikia fursa, uponyaji. Fursa, alikuwa halali usingizi, anaanza kulala usingizi. Ile ni fursa. Lakini nafasi ni bora kuliko fursa.
Maana Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Methali 23 na ule mstari wa 7, Methali 23 na ule mstari wa 7 inasema, kwa maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Maana yake hakai kwenye nafasi. Anaweza akatoa hamasa. Unaweza kuona mtu ana maneno mengi kama vile anamjua huyo Mungu, lakini sivyo, ametoka kwenye nafasi. Narudia tena, ukitoka kwenye nafasi, wewe unahesabika kama mtoto, na mlisi akiwa mtoto wakati wote ni sawasawa na mtumwa, ni sawasawa na mtumwa, na hilo ni janga, hilo ni tatizo. Hebu tuone Galatia 3 na ule mstari wa 11 unasemaje? Galatia 3, Galatian 3 na ule mstari wa 11. Galatia 3 na ule mstari wa 11 unasemaje? Galatia 3 na ule mstari wa 11 inasema, ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo. Tumekuwa sasa tukileta ushindani katika kuujenga mwili wa Kristo. Wengine wanafikiria labda Ukristo ni dini. Yesu akuleta dini. Yesu alikuja yeye mwenyewe kulingana na Mwanzo, Adam na mke wake Eva walipoanguka, walipokuwa disobedience, walipokosa utii, walikosa utii, maana yake hawakulithamini neno la Mungu. Unapokosa kulithamini neno la Mungu, maana yake unaingia kwenye giza. Niko kwenye kipindi mtumishi Ratu. Unaposhindwa kuingia kwenye neno la Mungu, maana yake unakosa obedience. Kwa hiyo tunaona mtu ametoka kwenye nafasi. Ukitoka kwenye nafasi, maana yake Biblia inasema wewe ni mtumwa. Wewe ni mtumwa. Ndugu yangu, ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, katika sheria. Lakini mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, kwa kusikia neno la Mungu. Mdomo wa neno ni sikio. Mdomo ni sikio, ni sikio. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana. Mdomo wa neno la Mungu ni sikio, hiyo itakusaidia sana. Mungu ndugu zangu atusaidie sana tunaposikia kipindi hiki kwenye Prayer Zone. Neema ya Mungu ikuongoze, neema ya Mungu ikuhudumie, na hilo jambo litakuwa jema sana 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 kabisa. Na ndio maana Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwenye ile Ibrania 11 na ule mstari wa 6. Ibrania 11 na ule mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ni nani huyo mtu anayeambiwa? Ni yule mtu aliyotoka kwenye nafasi. Ni yule mtu aliyetoka kwenye nafasi. Mtu anapotoka kwenye nafasi ni hatari sana, ni hatari sana sana sana, mwana wa mfalme. Ni hatari sana, ni hatari sana. Tuwe tukaona haya maneno kwenye Galatia ile 3 na ule mstari wa 8.
Biblia inasema kwenye ule mstari wa 8 inasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Lilikuwa ni neno la kiimani, ni neno ambalo ukilisikia vema, rudi kwenye nafasi yako, rudi kwenye msingi wako, na Mungu atakusaidia sana. Mungu atakusaidia sana. Rudi kwenye nafasi, rudi mahali ambako umeacha njia, mahali ambako umetoka kutoka kwenye uhuru wako. Watu wengi wamepoteza uhuru leo. Matokeo yake wanaona kama Mungu hafanyi chochote mbele zao. Matokeo yake wanaona kama Mungu anachelewa kujibu. Hapana, tukikaa mbali na neno la Mungu ambaye ni Kristo, yeye ambaye amekuja kuupatanisha ulimwengu na Mungu, hakuna chochote utakachofanikiwa kabisa kabisa. Na ninaomba usiku huu unielewe haya maneno. Ningekuwa na maneno mengi sana ya kusema, lakini nafasi ni bora kuliko fursa. Nafasi ni bora kuliko fursa. Ndugu yangu unayenisikia, ndugu yangu unayenisikia, nafasi ni bora kuliko fursa, kuliko fursa. Na hiyo ukilikamata hilo, utakuwa umefanya jambo zuri sana kwenye maisha yako. Utakuwa umefanya jambo zuri sana kwenye maisha yako, na Mungu atakusaidia, na Mungu atakusaidia. Nini nataka kukwambia? Kwamba turudi kwenye nafasi, turudi kwenye nafasi. Unarudi vipi kwenye nafasi? Biblia inasema bali wale waliompokea walifanyika kuwa wana. Mwana tofauti na mtoto. Mwana ni mlisi, lakini mtoto ni mtumwa. Mwana ni mlisi, lakini mtoto wakati wote yeye ni mtumwa. Hawezi akajicontrol mwenyewe, akajitawala mwenyewe, akafanya jambo peke yake. Maandiko yanasema bali wote waliompokea walifanyika kuwa wana, ndio wale waliaminio jina lake. Jina nani? La Yesu. Na Yesu anasema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Zipo njia nyingi, lakini yeye ni njia ya kweli na uzima. Yeye ni njia ya kweli na uzima, na mtu yoyote hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia kwake. Kwa hiyo tusiporudi kwenye nafasi ya kumtambua Kristo, tukatambua tu kuna Ukristo duniani. Biblia haituelezei kuhusu habari ya Ukristo, inaelezea kwamba walipoona kwenye kitabu cha Wakorinto pale 11 mstari wa 28, 29 kule 26, anasema walipoonekana wamekusanyika pamoja wakifanya ibada, wakasema wale Wakristo, wale ni Wakristo. Lakini Yesu akuja na title la Ukristo hapa duniani. Kwa hiyo unapofarakana kuhusu habari ya dini, ni ya kwako binafsi, ni matakwa ya kibinadamu binafsi, ni binafsi. Kama nakudanganya, kamuulize Yohana Mbatizaji. Yohana, ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 1 mstari wa 29, yeye ndiye aliyemshuhudia Kristo, akasema mwana kondoo aondoaye dhambi za dunia yule. Watu wakaanza kuangalia, wakaanza kufunguka, kwa sababu ile wakaona nuru ndani ya yule aliyokuwa akimuelezea, akimuonyesha. Na kazi ya nuru ni kufichua. Alipokamatwa kwa ajili ya mambo yake binafsi, akatuma watu, tena mashahidi wawili. Neno wawili lina nguvu sana. Neno wawili, Biblia inasema wawili hawawezi wakatembea pamoja pasipo kupatana. Neno wawili wanasema walipo wawili katikati Mungu yupo. Akatuma wawili waende wakamuuliza, je, ni yeye au tumtarajie? Kwa hiyo inaonekana kabisa Yohana Mbatizaji alitoka kwenye nafasi. He misused his position. He no longer being in a position. Watu wengi wametoka kwenye nafasi kwa sababu ya mentality, ya fikira zao wenyewe. Wanapokuwa kwenye fikira zao wenyewe wanamtoa Kristo, wanabakia kama walivyo. Nafasi ni bora kuliko fursa. Kuna mtu mwingine ni shabiki wa fursa. Fursa ziko nyingi, lakini kukaa kwenye nafasi ni kitu adimu sana, ni kitu adimu sana sana sana. Pale ulipo unaweza ukasema mimi ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yangu. Hebu anza kujizoesha haya maneno kwamba mimi ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yangu. Kwa Kiingereza anza kusema I am the son of the Lord and the Lord is my father. Mungu ni baba yangu. Anza kujizoeza, anza kujizoeza, anza kujizoeza siku kwa siku, siku kwa siku. Pazia linalokuziba, lililokutoa kwenye nafasi, litakuachia. Linalokufanya uonekane wewe ni mtoto, ni mlisi lakini ni mtoto unayefananishwa na mtumwa, utarudi kwenye nafasi yako ya kuwa mwana. Leo tumepungukiwa na ili neno mwana. Mwana limekuwa ni tatizo, watu wanajifanyia tu. Kibiblia iko wazi, mlisi wakati wote akiwa mtoto ni mtumwa. Mwana ni mtu anayetambua baba yake ni nani. Kunaweza kukaa ukawa na ulinzi mkubwa, lakini watoto wako wasiwe sehemu ya watu wanaozuiwa kuja kukuona. Unaweza ukawa unaongea na simu, mwana akaja akakukumbatia kwa sababu anajua hakuna mwingine kama wewe. Tumejiwekea uzio uzio, sehemu kwa sehemu, mahala kwa mahala, ni kwa sababu hatujui kusudi letu, hatujui namna ya kuenenda, na hilo limekuwa tatizo, na hilo limekuwa ni tatizo. Mwana wa Mungu unayenisikia, wakati mwingine unapigana vita wakati baba yupo. Kuna mtu usiku kucha anaanza kupambana, anapambana. Mtoto wakati wote ni mtumwa. Nasema mtoto wakati wote ni mtumwa, anahitaji uangalizi. Kwa kutokujua nafasi yako, hiyo imesababisha umejiingiza kwenye matatizo mengi, umejiingiza kwenye shida nyingi, na hilo limekuwa tatizo sana, na hilo limekuwa tatizo sana. Na ninaliona sehemu nyingi, hata kule nikiwa kwenye huduma kule Ifakara, Longongole, naona haya mambo yanatokea, na haya mambo yamesababisha watu kutoka kwenye nafasi, hata wakati wako kwenye Sodoma na Gomora. Wale watu wa Sodoma na Gomora hawakujua nafasi yao na namna nani ameingia kwenye mji. Mtu aliyokaa kwenye nafasi anajua kinachoingia na kinachotoka na namna ya kuenenda na namna ya kufanya. Ndugu yangu, inawezekana shida unayotembea nayo ni kwa sababu hujakaa kwenye nafasi, huna muda wa neno la Mungu, na hilo ni tatizo, na hilo ni tatizo. Imefika wakati sasa turudi kwenye nafasi zetu, turudi kwenye nafasi zetu. Na ninakuruhusu kwa sababu kuna namba zangu zitakuwa zinapita hapo, naziona, na namba studio. Bado dakika chache nitakuruhusu uanze kupiga simu, na Mungu atakubariki sana, kwa sababu leo ninaona kile nilichokibeba cha kukuhudumia kipo. Ule uweza wa Mungu ni baba yangu na mimi ni mtoto wake. Na mara nyingi kama tunavyoona pale kwa Herodia na baba yake Herode, alimsikiliza mwanaye. Baba wakati mwingine anamsikiliza mwana. Na Yesu alisema, mimi nimetoka kwa Baba, mimi ni mwana wa Baba, na ujumbe wangu niliouleta umetoka kwa Baba na nitarudisha tena kwa Baba. Kwa hiyo ndiyo mamlaka aliyotuachia na sio kitu kingine ambacho dunia imekuwa bahari. Dunia imekuwa bahari, na hilo ni tatizo kubwa sana. Dunia imekuwa kijiji, hilo ni tatizo kubwa sana. Dunia imekuwa bahari. Nikisema bahari ni mahali ambako mito mingi inaingia, maji machafu, maji manini. Hakuna anywaye maji ya bahari akaondokewa na kiu. Watu wengi sasa hivi wamekuwa wanahaa, wana kiu, hawajui namna ya kuentertain kumpata huyo Mungu. Ni kwa sababu wametoka kwenye nafasi, wametoka kwenye nafasi. Ni mimi tuko chini ya huduma ya The Kingdom of God is Here, chini ya nguvu ya msalaba. Tuko pale Mwandege na kule Ngongole Ifakara. Namba za simu zipo, tunakukaribisha. Neema ya kukuhudumia ipo. Na sasa ninaruhusu simu yako wewe mwenye shida unayesumbuka, nitakushauri, nitakufundisha na kukuelekeza kile ambacho Mungu amewekeza kwangu ili kiweze kukuvusha kwa jina la Yesu Kristo. Karibu, simu ipo ya studio inapita hapo, unaiona chini, na simu yangu ipo 0784222327. Karibu na kukaribisha mahali popote unayetaka ushauri, unayetaka maoni, mwenye shida ulali, mwenye shida una uvimbe, na kukaribisha sana. Halo, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mchungaji.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi na una shida gani?
Naitwa Sabila Sada, tunapiga simu kutoka Kagera Muleba.
Karibu.
Mchungaji, ninaumwa, mbavu zinakaza.
Sasa hivi tunavyoongea ninaziona mbavu zako zinaachiliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na utashuhudia, utanipigia baadaye kunishuhudia. Ninaona kabisa ulivyotamka tu Mungu, mkono wa Mungu umekuwa uko juu yako.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwa hiyo ndugu yangu unayesumbuka, iko neema, iko neema. Ndiyo, unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi na una shida gani? Halo?
Naitwa Jeremia Mnamaduka kutoka Dodoma.
Ndiyo, karibu kutoka Dodoma.
Asante mchungaji.
Naam.
Mimi na tatizo la kuugua tezi dume.
Unaugua degedege?
Tezi dume.
Tezi dume.
Eh.
Okay. Mungu ni zaidi ya tezi dume.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtumwa wako. Ninatangaza ewe tezi dume, sambaratika na ukauke ndani ya mtumwa wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Yeah. Kwa hiyo namba ziko na neema ya Mungu ipo. Ndio, unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi na una shida gani?
Halo?
Halo, unapiga simu toka wapi? Una shida gani na unaitwa nani?
Natoka Itigi, Singida, wilaya ya Manyoni.
Ndio.
Mtumishi, nilikuwa naomba uniombee katika masomo yangu darasani sielewi.
Jina lako nani?
Hadi Mungu.
Ninakutamkia kuanzia sasa hautakuwa mkia, wewe ni kichwa, na akili zako zirejee sasa, uanze kufurahia matunda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu mwenye kutaka ushauri, mwenye shida, mwenye uvimbe, mwenye kusumbuka, uliohangaika miaka mingi, iko neema. Unasema mbona ni kawaida tu. Yuko mwenye uweza aliyowekeza kwenye kinywa changu ndiye anayetamka. Kwa hiyo wewe utaona matokeo tu makubwa kwako, utaona matokeo makubwa, lakini kikubwa, rudi kwenye nafasi ya kumweka Yesu, ndiyo upatanisho wetu kati ya Mungu na sisi wanadamu. Itakusaidia sana. Simu ziko on, ni wewe tu, ni wewe tu kuzitumia vizuri, na tunao muda mzuri. Ndio, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi na una shida gani?
Isa Jonas kutoka Rukwa Sumbawanga.
Ndio,
Naomba mniombee, hali ya mwili kama haipo vizuri, homa inanisumbua.
nakutamkia kutoka kule Sumbawanga, kila hali mbaya iliyoinuka juu yako Bwana Yesu ameiondosha katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen. Utanifuatilia kutoa ushuhuda na neema ya Mungu iwe juu yako. Amen. Karibu. Halo, unapiga simu toka wapi?
Kutoka Bukoba vijijini, mkoa wa Kagera.
Ndio.
Sasa ninalomba, halo,
Halo, nakusikia.
ninaloomba, halo,
Nakusikia, ombi lako linasemaje?
ninaloomba kuna sasa ukiwa unataka labda kuvunja madhabahu, kwa sababu nimesikia maneno ya kuvunja madhabahu, unaweza ukatumia njia gani?
Sijahubiri kuhusu kuvunja madhabahu, nimesema uwe na ushirika na neno la Mungu, yaamini Yesu Kristo awe ngao kwako. Sijaongelea mambo ya kuvunja madhabahu, nimesema uwe na ushirika na Mungu. Rudi kwenye nafasi yako ukitambua kwamba Yesu ni nani. Yesu ni ufunguo wa kujua kila kitu. Yeye ni ulisi wako. Unasumbuliwa na madhabahu gani?
Amen, amen. Sababu yaani hizi kama nani ufatilizi hizi kuota ndoto mbaya kila wakati.
Sasa hivi nakutamkia haya maneno, kuanzia sasa hautaota tena ndoto mbaya. Badala yake Mungu afungue moyo wako, afunge macho ya nje, afungulie macho ya rohoni, ili uweze kujua siri iliyoko ndani ya Yesu. Amen. Simu ziko oni, karibu na Mungu atakubariki sana. Karibu, simu ziko oni. Una maoni, una jambo la kusema? Ninachotaka kukusisitizia ni kwamba somo langu ni rudi kwenye nafasi, ukijua ya kwamba Yesu ndiyo ufunguo wa kila kitu. Ndio, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi na una shida gani?
Niko Morogoro, nilikuwa naomba mtumishi wangu niombee biashara yangu.
Morogoro sehemu gani?
Pia niko Morogoro Mzumbe. Niko Morogoro Mzumbe.
Aha. Biashara inafanyaje?
Kuna changamoto kwenye biashara.
Aha, basi naenda kuitamkia biashara yako mema na utaona matokeo. Baba, asante kwa ajili ya huyu ndugu kutoka pale Morogoro, ni mtumwa wako. Ninaomba nalituma neno liende likanyoshe mapito yake na biashara yake ianze kung'aa, ianze kustawi, na hakuna jambo litakalozuia tena. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Amen. Simu iko oni, ni wewe. Kuna simu ya ofisi, kuna simu ya kwangu binafsi inapita hapo, na zote zinakusubiri wewe. Ni kwamba napatikana pale Mwandege na Ifakara kwa namba hizo. Ninakukaribisha. Mungu anahitaji ushirika na wewe. Mungu anahitaji ujue ni nani aliyotumwa kwa ajili yetu. Watu wametoka nafasi ya kutokumjua huyo Yesu. Ndio, unapiga simu toka wapi? Unaitwa nani na una shida gani? Halo?
Naitwa Kanali Palange kutoka Arusha Utalii.
Ndio, una shida gani?
Halo,
Shida yako?
ajali nikaumia mgongo.
Naam. Halo?
Nilipata ajali nikaumia mgongo.
Shika mkono wako hapo kwenye mgongo.
Asante.
Baba, ninalituma neno sawasawa na neema ulionipa. Mgongo huu kuanzia sasa uwe sawa. Nafanya operation kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, na kama kuna mkono wowote wa mwanadamu ukanyamaze kimya kuanzia sasa, na awe mzima, maana Yesu Kristo alikuja ili awe na uzima tena awe nayo tele. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Yeah. Karibu, namba za simu ziko, namba ya ofisi ipo ya studio na namba yangu iko. Nitakuhudumia, nitakushauri, na ushauri wangu mkubwa ni kurudi kwenye nafasi ya kukaa kwenye neno la Mungu. Hiyo itakusaidia sana. Watu wanapenda miemko, miemko haitakusaidia. Mungu anathibitishwa kupitia Yesu Kristo. Ukijua Yesu ndiyo ufunguo wa kujua neno lake, wa kujua Biblia, utaenda mbali sana. Ulisi mkuu ni kuwa mwana. Mwana tofauti na mtoto. Rudi kwenye nafasi ya kuwa mwana. Mwana ni tofauti na mtoto. Narudia tena, mtoto unaweza ukampa pipi alafu ukataka kumnyang'anya akaanza kulia, kumbe unataka kumpa kitu kingine kikubwa, ukazua balaa. Lakini mkubwa anajua kabisa huyu anataka kufanya matengenezo. Mwana hahitaji msimamizi, lakini Biblia inasema mtoto wakati wote ni kama mtumwa. Watu wengi wanaishi kama watumwa. Karibu simu ziko hewani kwa ajili ya kukuhudumia, kukushauri, ili neema ya Mungu itende kazi kwako. Watu wengi wamekuwa watoto, na kwa sababu ya utoto wao wamekuwa wakipeperushwa huku na kule na kule na kule, kama maandiko yanavyosema. Hilo ni tatizo, ni janga. Tuwe mbegu ambaye sawasawa kuwa na uzao wa kujua nafasi ya Kristo kwenye nafasi, kwenye maisha yetu. Hiyo itakusaidia sana. Karibu namba za simu, mwenye shida, mwenye maumivu, neema ya Mungu ya kukuhudumia ipo, na tuna muda mwingi na mzuri kabisa kabisa, ambao Mungu atadhihirishwa. Mungu atadhihirishwa kwako kabisa kabisa kabisa. Itakusaidia sana, itakusaidia sana. Unaporudi kwenye nafasi yako, Biblia inasema ulipo moyo wako, ulipo moyo wako ndipo na hazina yako ilipo. Au ilipo hazina yako ndipo na moyo wako ulipo. Moyo wako uko kwa nani? Karibu, namba za simu zipo zinapatikana na nitakuhudumia, nitakuhudumia, nitakuhudumia kwa neema ya Mungu aliyonipa kabisa kabisa kabisa. Neno la Mungu liko wazi kabisa. Hata ukisoma kwenye ile Ebrania 1:1 utaona namna ambavyo Mungu mwenyewe amejieleza kwa wazi kabisa, amejieleza. Ndio, unapiga simu toka wapi? Unaitwa nani?
Napiga simu kutoka Kagera, naitwa Tatu.
Ndio, karibu.
Na neno la kuwa na ushirika limenibariki. Naomba hilo neno yani liwe ndani yangu, yani ulikae ndani yangu lisiondoke.
Ukitaka ili neno likae ndani yako lisiondoke,
Ndio,
wakati nafundisha nilisema anza kujitamkia kwamba wewe ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yako.
ndio,
Anza kusema tu mimi ni mwana na Mungu ni baba yangu.
ndio,
Usiangalie mazingira mengine na anza kutembea kwenye maneno ya Mungu na kuyaamini namna yalivyo. Kwa sababu kwa kadiri unavyozidi kusoma na kuelewa neno la Mungu kwa ufahamu, maana Yesu yeye ni funguo, yatakusaidia sana ndani ya moyo wako.
ndio, ndio,
Weka ushirika na neno.
ndio,
Na ukiweka na ushirika na neno, maana wewe ni mwana,
ndio,
sio mtoto. Mtoto ni mtumwa.
ndio,
Sio kama unaelewa hiyo lugha kwamba mtoto ni mtumwa, kwa sababu mtoto huwezi ukamkabidhi benzi kubwa aendeshe masafa, kwa sababu ataangusha. Lazima awe na msimamizi. Watu wengi wanashindwa kujisimamia, kujua kwamba Yesu ndio ufunguo.
ndio, ndio.
Naomba weka mkono wako kifuani, nataka nikuombee ili neema ya Mungu hiyo iwe juu yako sasa.
Amin, tayari.
Baba, ninatangaza kuanzia sasa, ndugu huyu macho yake ya rohoni yaanze kufunguka anapoliangalia neno la Mungu, apate ufunuo kwamba yeye ni mwana, yeye ni mlisi pamoja na Kristo.
Amen. Amen.
Mungu aliye hai, ninakusihi, wewe ni baba yangu na mimi ni mtoto wako.
Amen.
Mimi ni mwana wa kutoka kwenye vilindi vya viungo vyako.
Amen.
Ninaomba baba huyu, kaka huyu, neema hiyo iwe juu yake sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Kwa hiyo ndugu yangu, simu zipo zinapatikana. Karibu, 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 na Mungu atakubariki sana sana. Kumbuka somo letu ni kurudi kwenye nafasi, kurudi kwenye nafasi, rudi kwenye nafasi na Mungu atakubariki. Rudi kwenye nafasi na Mungu atakubariki. Biblia inasema Mungu ambaye alisema zamani na mababa zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi, maana yake kwenye utimilifu huu, mwisho wa siku hizi, maana yake kwenye utimilifu huu. Kumbe nyakati za kale alikuwa anasema kinabii, alikuwa anatoa maono kwa ajili ya wakati ujao. Anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Yaani wewe ukijiita mwana, atasema na wewe, atasema na wewe.
Anasema katika siku hizi, anasema na sisi katika mwana, katika mwana aliyemweka kuwa mlisi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Anza kusema mimi ni mwana. The Lord is my God. Mungu ni baba yangu, mimi ni mwana wake. Anasema nyakati hizi Mungu anasema na wana, his sons, building the sons. Anza kutengeneza wana na Mungu, utakufikisha mbali sana, utakufikisha mbali sana. Anasema huyo sasa, au wewe ukiwa katika position au nafasi ya kuwa mwana, utakuwa mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Alivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu uko juu. Kumbuka, Mungu anataka mapenzi yake yaliyo mbinguni yatimizwe hapa duniani. Yanatimizwaje hapa duniani? Kwa kujua ukuu wake, kwa kujua nafasi ulio nayo. Nafasi yako ni nani? Wewe ni mtoto au wewe ni mwana? Itakusaidia sana. Nafasi yako ni nani? Wewe ni mtoto, wewe ni mwana. Itakusaidia mno sana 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 sana, itakusaidia sana sana. Kwa hiyo namba za simu ziko, nimesema inawezekana unataka ushauri, na nimeeleza namna ya kurudi kwenye nafasi. Inawezekana umekata tamaa, umeombea na watu wengi, iko mamlaka, iko nguvu itakayokusaidia, itakayerejesha tena mahusiano yako ya wewe na Mungu. Na nikasema kabisa tunapatikana pale Vicheji, huduma ya The Kingdom of God is here, chini ya nguvu ya msalaba, na pale Ifakara Rungongole. Wewe mtu wa Morogoro, jirani, kuja Morogoro au tuwasiliane kwa namba hiyo ambayo inapita kwenye screen, itakusaidia. Hakuna masharti yoyote, hakuna kujaza fomu wala chochote. Nitakupatanisha na neno la Mungu na hilo neno litatenda maajabu kwako. Nasema na hilo neno litatenda maajabu kwako, utashangaa. Karibu, simu ziko zinakusubiri wewe, zinakusubiri wewe kabisa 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 kabisa, na neema ya Mungu ipo ili ikuhudumie. Neema ya Mungu ipo ili ikuhudumie. Inawezekana unapita kwenye misukosuko, unapita kwenye changamoto hizi na zile, iko neema ya kukuhudumia, iko neema, iko neema. Lakini neema hiyo njia yake ni rahisi tu, namna ya kuipata ni kurudi kwenye nafasi yako ya kujua kwamba Yesu ni funguo. Yesu sio dini. Jua kwamba Yesu hakuleta Ukristo. Ukristo ulitamkwa na watu baada ya kuona wanafunzi wamekusanyika na kuomba. Hakuleta dini, ila yeye alikuja kulingana na anguko lililotokea huko nyuma kutupatanisha tena na Mungu. Tunapatanishaje na Mungu? Ndipo Biblia inasema kabisa, enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neno ubatizo ni kuwa na mahusiano na neno la Kristo, kuzaliwa upya, kuzamishwa. Kubatiza ni kuzamishwa ndani ya neno, na unapozamishwa ndani ya neno utolewe katika uhalisia wa neno. Zama zile watu walikuwa wanafundishwa wanaandika kwenye mikono, Zaburi 23 mstari wa kadhaa. Mungu anataka tuweke neno lake on our heart, kwenye mioyo yetu. Ilo neno hata kama likiwa chache, likitolewa kwa ustadi, likitolewa kwa umakini, neema ya Mungu itakuwa juu yako. Tunaposema bali wale waliompokea walifanyika kuwa wana, ni wale waliokubali kukaa na kulijua neno. Tunao watu wengi, namba za simu ziko oni na kukaribisha wewe mwenye shida, bado naendelea kukuonesha njia, na unaweza ukaona kabisa unapotoka kwenye enzi au kwenye nafasi nini kinatokea. Halo, unapiga simu toka wapi? Unaitwa nani na una shida gani? Halo? Halo? Kwa hiyo maandiko yako wazi kabisa, ukisoma Yuda 1 na ule mstari wa 6 utaona Yuda mstari wa 6, mstari ule wa 6, Yuda mstari ule wa 6 anasema, na malaika wasioilinda enzi, ambao hawakukaa kwenye nafasi, wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, aliwaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Kuna siku ile kuu inakuja. Rudi kwenye nafasi. Narudia tena, nasema rudi kwenye nafasi, itakusaidia sana. Rudi kwenye nafasi. Ukirudi kwenye nafasi itakusaidia. Tena itakusaidia mno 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 mno. Rejea kwenye nafasi, rejea kwenye nafasi, itakusaidia. Kwa sababu ninarudia tena, acha kwanza kuomba maombi makubwa sana ya kupangilia unataka hiki hiki na hiki. Anza kusema mimi ni mwana na Mungu ni baba yangu. Mimi ni mwana na Mungu ni baba yangu. Anza kutengeneza mahusiano hayo. Building the system of to be a son. Sonship system itakusaidia mno. Sonship system itakuondoa kwenye hiki ninachokuambia kwamba hawa walishindwa kuilinda enzi, walishindwa kulinda makazi yao, wakatupwa. Na muda mchache, namba za simu ziko zinakusubiria. Karibu, na neema ya Mungu ipo kabisa kabisa kabisa. Neema ya Mungu ipo kukuhudumia mahala popote kwa jina la Yesu Kristo. Jitahidi kuwa na ushirika na Kristo. Jitahidi kuwa na ushirika wa Kristo ambaye alikuja katika ujio wa kwanza katika uhalisia, lakini sasa amejitambulisha kupitia neno.
Kaa mbali na neno, umekaa mbali na muujiza wako. Usitafute fursa ambayo uponyaji, tafuta Yesu. Tafute Yesu, ambatana na Yesu, uwe mwana. Anasema mkawabatize, mkawazamishe. Kubatiza ni kuzamishwa. Itakusaidia sana, itakusaidia sana. Muda wangu unaelekea mwisho. Inawezekana saa hii unahitaji neema ya Mungu, utembee nayo, itakusaidia. Unahitaji neema ya Mungu ikuhudumie, itakusaidia. Anza kujenga uhusiano na Mungu. Anza kujenga uhusiano na nani? Na Mungu. Itakusaidia, itakusaidia. Unajengaje uhusiano na Mungu? Unamwomba Mungu akufunulie zaidi neno lake ambalo ni neno kutoka kwa mwana. Anasema nyakati zile alikuwa akinena na manabii, saa hizi ananena na wana. Karibu, unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Asante mchungaji.
Ndio,
Mimi nilikuwa nahitaji maombi
ndio.
kwa sababu afya yangu kidogo haiko vizuri. Nimeona mnafanya maombi, sasa nikaona nichukue namba na kupiga, maana afya yangu kidogo haiko vizuri, ninasumbuliwa na afya kidogo.
Nini kikubwa kinakusumbua?
Kinachonisumbua zaidi ni mgongo, kichwa pia kinakuwa kinauma, macho muda mwingine yanakuwa yanauma, muda mwingine na mapigo ya moyo yanakuwa yanaenda mbio, lakini nikienda hospitali wananiambia sina pressure.
Okay, chukua mkono wako weka kwenye kifua.
Amina. Ndiyo.
Baba, ninatamka uponyaji juu ya ndugu yangu huyu. Hakuleta mashtaka kwangu, ameleta mashtaka kwako. Nami ni mwana, anasema baba amsikia mwana na mwana amsikia baba. Ninaomba awe huru katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina, ubarikiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Amina.
Aya, asante. Amen. Unapiga halo, halo, unapiga simu toka wapi? Unaitwa nani?
Naongea na Abeli kutoka Morogoro.
Ndiyo.
Nilikuwa mamangu ana shida ya miguu hapo.
Mama yako ana shida?
Ana shida ya miguu.
Ah, okay, basi unayo hapa au yuko mbali?
Ipo mbali, ipo Tabora.
Shika miguu yako, nataka nikuombee kwa niaba yake. Baba, miguu ya mama kokote kule iliko sahihi, kwa ishara ya mwanaye aliyoshika, maumivu yakanyamaze kimya huko yaliko katika jina la Yesu. Amen. Usikose kuongea naye kumuulizia anaendeleaje. Amen. Karibu sana. Napohitimisha nataka kuomba kwa ujumla. Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye alikuwa pamoja nasi kwenye kipindi hiki. Mungu ninakusii, Mungu ninakusii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uisha, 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 uisha maisha yake, uisha, uisha neema juu yake, amjue Kristo ya kwamba ni ufunguo wa kweli wa kutufikisha kwa Baba yetu Mungu katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kipindi hiki na vipindi vingine. Asante kwa ajili ya wahudumu. Mungu endelea kuwatunza na kuwatetea, na vipindi hivi viendelee. Inua watu watakaotegemeza, ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Ni mimi mchungaji Phineas Foeni Madiwa wa huduma ya The Kingdom of God is Here chini ya nguvu ya msalaba. Ninawapenda, tutaonana tena wakati mwingine, na Mungu awabariki sana. Shalom, shalom. Amen.
Amen. Amen. Amen. Mungu awabariki.